Da kwa mkeka huu Mungu atabless, tunaweza nikapiga, maana kila nikibetigi za kichwa, kila nikibeti michongo inaenda ndombolo sio. Sema da, kinachonisaidia chenyewe na hivi kazi sina, mzee ndo ile ana ugonjwa wa kusahau sahau, ana forget, napiga piga vichenchi vyake, naenda kubeti. Ila mkeka huu nisipokula, huu ndo wa mwisho, sibeti tena. Niache mwisho wa siku isije kawajau mzee akaniletea noma hapa akaleta ndombolo sio. Da. Ila ngoja mzee. Uchawi.
Wewe sina nyama.
Naam. Shikamoo baba.
Wewe mtoto mpumbavu sana, shikamoo baba, hebu simama kwanza juu. Kwanza heshima wewe huna wewe.
Kwa nini baba?
Unaongea na babako umekaa chini, shikamoo baba. Unafanya nini?
Niko napitia pitia tu hapa update za mitandaoni.
Mtoto wewe kamari itakuja kukumaliza hiyo wewe. Unacheza kamari utafikiri una akili timamu. Eh? Tangu umecheza kamari mpaka leo, au umepata shilingi ngapi?
Mikeka yangu inachanika ila siku moja nitapata baba.
Nyoro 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 nyoro. Wewe usijapata? Ninakukataza tabia ya kucheza kamari, mimi siipendi hiyo. Kwanza serikali haitaki kucheza kamari. Inakataza hiyo tabia. Wewe unang'ang'ana kucheza kamari. Una kazi ya kufanya, si ndio? Una kazi ya kufanya?
Kazi ninazo baba.
Hii toto gani ilizosikia hili?
Hapa ndo nilikuwa namalizia malizia nioshe vyombo, nikupigie na chai kabisa.
Ulitakiwa ufanye hivyo kabla hujaanza kufanya upuuzi wako huu. Mpuuzi wa maisha wewe. Kwanza leo mimi sio babako. Maana usikii wewe.
Asa baba, babangu nani? Mimi mamangu paka anaondoka hapa kaniacha kwako. Kaniambia babangu wewe, tunafanana.
Sasa kwa nini unisikii ninachoongea? Kwa nini unapenda kucheza tena kamari? Kamari itakupeleka wapi hiyo?
Hii ndo kazi yangu baba hii.
Kwanza chanji yangu iko wapi ya juzi?
Chenchi iliisha.
Nilikupa shilingi 10,000 ununue dagaa, ununue mboga, dagaa, ununue mchele kidogo, ununue sukari, ununue na majani ya chai. Chanji inaishaje shilingi 10,000?
Baba, vitu vimepanda bei madukani. Huo mchele nimenunua 3,000 ile, sijachukua 2,000 bei unaoijua wewe. Hizo dagaa sasa hivi, dagaa zile za buku zinapimwa buku jelo. Vocha ulontuma pia ile, vocha siku hizi ya 500 750. Ina maana vocha ya buku na yenyewe buku jelo. Nimeenda kununua nazi, nazi 2,500. Kwa ukija kuchekecha chekecha pale baba 10,000 na kwa imeisha haitoshi, 10,000 yenyewe ilikuwa haitoshi, nimeongezea langu mfukoni.
Nyolo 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 nyolo. Nyolo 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 nyolo. Mpumbavu wa maisha wewe. Wewe kunidanganya mimi? Unacheza na maisha eh? Unajua sina nyama, sina nyama, sina nyama. Unajua jua kali hili, jua linawaka kama utafikiri vile moto wa kiyama. Halafu unachezea hela sina nyama. Kwanza leo mimi sio baba yako. Mpuzi wa maisha wewe.
Sasa mimi naenda wapi baba?
Nasema uondoke.
Baba nisamee, mimi nitaenda.
Wewe mcheza kamari siwezi kukusamehe. Wewe kwenda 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 kwenda.
Baba mimi nitaenda wapi?
Utajua pa kwenda kwenda. Pumbavu hiyo ni mioyo yake. Toka.
Baba kuondoa nifukuza.
Kwanza leo sio baba yako. Kwenda toka. Pumbavu tena kwa nivuke na geti kabisa mpumbavu. Kwenda huko. Sijui gani wewe. Pumbavu wa maisha wewe. Kila siku nakwambia sitaki ucheze kamari. Kamari unanitia mimi hasara. Jua linawaka, jua kali. Shilingi 10,000 haitoshi kwa siku moja tu, 10,000 dakika 5 tu haina. Hakuna cha 10,000 wala nini. Alafu unacheza na hela. Kila siku kamari, hela unaipata hapo kuchezea kamari. Pumbavu wewe. Sitaki nikuone, kamtafute babako. Sio mwanangu. Puuzi nini? Shenzi wa tabia.
No.
Bwana sina nyama. Unajua nikwambie kitu wadogo zangu au ndugu zangu.
Yeah.
Kubeti nataka imani.
Sema hapa yenyewe mimi nataka nihakikishe kwanza mkeka wangu. Kubeti tunajua imani.
Ndio, lakini mnisikilize kwanza.
Unajua? Yeah.
Kubeti nataka imani. Sio unasikia eti kisauti anabutua, kisauti anabutua. Mnajua nilizopigwa.
Sema wanangu, sikilizeni niwaambie kitu moja. Tutakuja kuuza vitu vya ndani.
Hiyo tamaa sasa inakuwa. Umesikia? Mimi kama mimi nimejiwekea, hebu ngoja kwanza. Mimi kama mimi nimejiwekea kwa mwezi mzima hela yake ya mwezi mzima kwa ajili ya kubeti tu. Nimeiandaa pesa taslimu.
Shingapi?
Siri yangu siwezi kukuambia, confidential.
Asa confidential nini wote wanao hapa kisauti nini?
Eti wote wanao sasa hiyo
Wewe mimi umenifundisha kubeti, huyu umemfundisha, huyu umemfundisha, yule umemfundisha.
Mimi bado moja mwanangu hapa.
Si unajua? Alafu saizi kutupa siri unaona jao.
Ndo moja.
Sasa umesikia, kuwafundisha kubeti sio sababu. Hata mwalimu anapowafundisha wanafunzi kwenye ngumi hawapi vitu vyote, mnavielewa hivyo?
Bado uleno mwanangu.
Sijui unanielewa vizuri. Sasa sikiliza. Wewe si mkeka kwa wiki na mwisho leo ilikuwepo hiyo game ya saa 4 asubuhi.
Mimi mkekangu hapo
Wewe juzi si mwana nimekula posho ile. Nimewatoa masela wote bukubuku hapo.
Mimi ndugu yangu
Portugal ameshinda.
Mimi hujanipa mimi.
Safi yani. Hawezi ulikopa upo?
Nilikuwa sipo nipo.
Portugal ameshinda, amepeleka. Umenelewa? Hii hapa.
Argentina.
Argentina alipeleka.
Ndio.
Sijui unanielewa? Hii hapa.
Morocco.
Morocco nimeangalia mimi.
Morocco.
Na mimi nilimweka kwenye mkeka wangu.
Kashinda.
We Morocco liweka suluhu.
Imepita mwanangu.
Nisikilize, uliweka suluhu.
Ile game ilikuwa sio poa.
Yaani maana ulimfuata Morocco na goli lake ashinde au asuluhu.
Ndio.
Umeelewa? Sasa hii imeenda dakika 90 bila bila.
Penalti imepigwa.
Ndio imekapigwa ikaongezwa next time. Ina maana dakika 30 ziliongezwa. 15 za awali, 15 za pili.
Mimi nimeona.
Extra.
Ilivyomalizika kwa nini? Mpira kati tuta namaanisha.
Ndio maana yake.
Sasa Morocco ameshinda. Kushinda kwake na maana alishinda kwa tuta, lakini wewe aliweka nini? Muhindi na mzungu anabetisha ndani ya dakika 90 ndio anazozitambua yeye. Ina maana huu mkeka amepeleka ndio maana yake. Sio Sijui unaelewa.
Umekula.
Tuombe dua game za mwisho hizo.
Ile game si nimeliona mimi.
Kwa bado game mbili mwanangu, tulie.
Hebu nisaidie kwanza niangalie.
Hii hapa kwangu. Mishi. Okay.
Spain.
Eh bwana Spain.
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 Eh bwana kweli. Eh bwana.
Brazil pia unaona.
Eh bwana.
Portugal.
Ngoja tumwangalie Brazil.
Portugal hapa tayari kashanipa. Brazil ndo wa mwisho nipa.
Brazil alipeleka.
Kapeleka si ndio?
Kapeleka tena goli
Oi.
Bado bado moja mwanangu.
nyingi. Eh bwana bei gani kwanza?
Wewe usiwe kama ulimkeka kapipi huo.
Oh, nishama.
Eh bwana milioni 50.
Ngoja niushike mwenyewe, ngoja. Ngoja niushike mwenyewe.
Wewe.
Milioni 50.
Acha masiara mwanangu.
Wa mwanangu we, wa sina nyama.
Nini?
Oa,
Oa.
Wa mwanangu mimi mwanangu.
oa.
Ngoja. Mimi najua.
Mimi mwanangu.
Oa, niachie babu, joto
Oa, sina nyama.
Sina nyama, sina nyama.
nini?
Sina nyama. Mimi mwanangu, wewe mwanangu, wewe mwanangu. Sina mtoka bibi tena.
Wa sina nyama. Wa mimi nakuongeaga mwanangu vichenji vyangu.
Oa milioni ya
Sasa sikiliza mwanangu.
Ili jembe langu. Jembe langu hili.
yaani mzee asubuhi katoka kunifukuza nyumbani, si unajua?
Kwa amefukuzwa.
Mimi nimefukuzwa nyumbani hapa yenyewe naenda kuanza maisha yangu.
Sasa sikiliza.
Oa.
Cha msingi hapa twende mkwenu.
Eh.
Wewe mwanangu tia kwanza uzito. Bwana, tulitia uzito
Yaani
Oya, oya sikilizeni.
sasa je? Tia uzito.
mnatakiwa mwe machaa, sio wana tena. Nishakuwa tajiri.
Basi sawa, mimi chawa mkubwa.
Tulia.
Wewe cha.
Wa kibibi.
Wewe mchawa, chawa, chawa.
Haya. Na wewe unakubali kuwa chao utaki?
Mimi chawa mwanangu.
Na wewe unataka kuwa chao utaki?
Acha mambo ya kiuni.
Kama utaki toka.
Mimi chawa.
Acha mambo ya kiuni, mimi ndio nilikusaidia.
Kama utaki wewe unataka kuwa chao utaki?
We ndugu yangu sio chawa tu. We ndugu
Sitaki ndugu.
Mimi ndio
yangu.
Mimi nataka cha.
nilikusaidia.
Mimi.
Dogo, ukumbuke.
Oa, mimi chawa kwanza.
Je, macha eh?
Chawa kwanza. Chawa kwanza.
Dogo, sina nyama ukumbuke.
Wewe ndugu yangu.
Unamuita boss dogo?
Sikiliza, sina nyama. Kumbuka idea zangu mimi ndizo zilizokusababisha wewe uwini.
Nakusikiliza.
Acha mambo ya kizazi, acha dharau kwanza.
Kwanza hii hela naenda kuitolea wapi? Ujue tusende mbele turudi nyuma, hela naenda kuitolea wapi?
Nini?
Hao na wanayekushobokea hawa, hajakupa idea yoyote ujue.
Bosi, bosi vipi?
Mimi ndiye niliokupa, niliotoa idea utambue.
Kwa hiyo hela naenda kuitoaje hii?
Sasa ndio nisikilize mimi, acha na mambo ya chawa.
Ngoja tumsikize blaza. Blaza anasemaje?
Jambo la kwanza, hii pesa nyingi sana.
Tulia tumsikize blaza.
Wewe huwezi kuimiliki pesa peke yako hii. Lazima ushirikishe mtu mzima, na maana babako.
Baba mimi kanifukuza bwana.
Weka pembeni masuala ya babako amekufukuza. Twende nyumbani kwa mzee wako.
Anataka ulinzi, anataka ulinzi.
Tulia bwana, umeendelea vizuri. Twende nyumbani kwa babako, pesa zinaenda kutolewa Kariakoo. Sawa?
Kariakoo eh?
Sikiliza.
Makao makuu.
Asa mimi mwenyewe na uwezo kwenda babangu mimi nitampigia simu.
Ngoja.
Wewe kwanza huna akaunti ya benki, una akaunti ya benki, umefungua akaunti. Hii pesa huwezi kukabidhiwa mkononi, inabidi tuende kwa mzee wako, babako mzazi, ukamwambie, umueleze, muondoke, tuende Kariakoo.
Sikia basi, mimi Kariakoo nitaenda mwenyewe mzee nitampigia simu kanifukuza mimi kwake. Mimi naenda kuanza maisha yangu mapya.
Sina nyama mwanangu, mdogo wangu, rafiki yangu, nisikilize, huwezi kukabidhiwa pesa wewe na mimi bado watoto wadogo, hatuna akaunti. Una akaunti ya benki?
Oa, twende kwa mzee.
Mimi nina account ya Instagram.
Achana naye.
Sasa inasaidia nini?
Yes.
Wa sikiza.
Sasa nisikilize.
Wa we mwanangu mwanangu. Yaani we mwanangu mwanangu.
Acha shobo. Oh, acha shobo.
Wacha shobo.
Mimi macha yangu wawili hawa hapa.
Hebu naomba nisikilize kwa makini. Tuokoe muda. Twende kwa mzee wako. Sijui unanielewa, sina nyama. Nyanyuka, twende kwa mzee.
Usalama, usalama uwepo.
Huko
Mambo gani?
Usalama uwepo.
kwa mzee huko.
Wewe unakuja nini?
Huku.
Wa mimi hata dala zibaki huko
Usalama uwepo.
Baki peke yako basi.
bwana. Dala sina nyama.
Usalama uwepo.
Umepoa, umepoa. Hakuna bosi kama wewe. Wa tulieni basi.
Tulia basi. Mbona pendi kwa
Hela zenyewe zenu wanangu.
Oya, mimi ndio bouncer ujue, mimi ndio
wala.
Bausa wapi mtu gani wewe penyo bwana?
namlinda.
Jamani, jamani, jamani. Jamani, jua linawaka jamani. Kila mara unataka unywe maji. Kila muda wote una kiu ya maji. Utafikiri vile umekula nini maskini ya Mungu? Jua linawaka, hali ngumu. Ulitoto nani nimeitimulia mbali lina beti. Kutwa nicheza mikamari tu. Maisha magumu. Nampa pesa anaifanyia mambo ya ovyo ovyo. Bora aende zake.
Oa, sikilizeni ngoja, oa. Hapa tumefika nyumbani oa.
Umepoa.
Bwana unaongea nini?
Hii safari ya katari baba.
Jinsi nakakamata mwizi.
We bosi bwana.
Nini kafanyaje na memkamata?
Oya!
Tukitoka hapa Katari mwanangu.
Piga kelele.
Oya.
Piga kelele.
Ngoja kwanza.
Boss,
Ngoja ni kwanza, ngoja huyu mimi nishamtimua hapa.
Piga kelele.
Sitaki kumuona hapa nyumbani kwangu. Anacheza kamari ananitia hasara kila siku. Kafanya nini? Kafanya nini?
Bosi huyu.
Ana bosi gani huyu?
Baba, sikiliza nimweleze. Father, mtoto wako kashinda.
Kashinda nini?
Milioni 50.
Milioni 50.
Kabeti huyu.
Muonyeshe mkeka, muonyeshe mkeka.
Muonyeshe mkeka.
Kashinda milioni 50 hapa mtoto wetu.
Jamani.
Hii hapa hela.
Safari ya Qatar.
Jamani, Mungu amjalie sasa, sikilizeni.
Sio
Nyi wapambe nendeni na shughuli zenu. Niacheni na mwanangu tupange bajeti yetu.
Masiara mzee.
Baba, ila si marafiki zake.
Ndio maana
Sio marafiki, mimi ni chawa.
Si machawa.
Tutawatumieni kwenye simu zenu, sawa eh? Haya, nyie nendeni.
Lakini mimi Faza, mimi ndio nilitoa idea mpaka ameshinda.
Wewe nendeni bwana tena mwanangu bwana.
Umecheza lakini idea kwangu.
Lakini mimi ndio nimewaza.
Ateni uchawa basi, nendeni basi, watu jinsi bwana.
Mwanangu utanifikiria.
Hata kufikiria.
Twendeni basi.
Simu zitaita, simu zitaita.
Bosi.
Simu zitaita.
Hela nyingi hata ni bodyguard tu.
Usijali baba, usijali. Kwanza tupange mipango yetu. Mbona tunakuharibia maisha bwana?
Oa, namba zenu nazo, namba zenu nazo, namba zenu nazo.
Simu hizi tu.
Tuondoke hapa.
Oa, Pro Max, namba yako ninayo Pro Max. Namba yako ninayo.
Mwanangu, wewe mwanangu wa ukweli.
Lakini baba nipe mkeka wangu kutonanizoea.
Okay, sawa kuzoea mwanangu. Ila mwanangu, milioni 50. Baba. Baba we kweli mkiume. Unaona bwana? Baba umetulia. Kuanzia leo wewe mwanangu.
Mimi sio mwanao ulisema lakini.
Yeye nilikuwa nimeteleza tu mdomo unaga. Nani ulimi una mfupa. Baba, milioni 50 sasa hebu lete. Hii milioni 50 mwanangu hii twende tukatoe kali yako kwa mwindi huyo.
Kwa mwindi.
Tukatoe tupange bajeti. Tuna mdogo wako kule na anasoma yuko chuo na sijamlipia mwezi huu. Naona mimi nimempecha roho. Tumelala masikini, tumemka tajiri mwanangu. Kwa hiyo baki nyingine Ada kule shilingi 35,000 tu kwa mwezi.
Ada yake shilingi ngapi?
Isipokuwa kwa mwaka mzima 90,000, yani milioni kasoro. Unaona bwana. Sasa mwanangu ni hivi. Wewe hela nyingine nitakununulia nguo za sikukuu, Krismasi inakuja hii. Umejitahidi mwanangu, mkeka umepasua huu.
Kwa kwenye milioni 50 mimi nachukua ngapi? Maana unaona unapanga mahesabu yako, mimi unanifikiria tu kwenye nguo za sikukuu.
Mimi nitakuwekea zote milioni 50 isipokuwa nitakupa buku tu la msingi kwa beti tena.
50? Mimi nichukue buku, nikabeti tena. Hii milioni 49 na 99 900 unaniwekea.
Nakuwekea. Na nyingine nakuwekea na kununulia nguo za sikukuu mwanangu. Mwanangu wewe dume, uko vizuri mwanangu.
Kwanza sikia nikwambie, wewe mzee kwanza ulinikataa, usijisaulishe. Yaani mlandizi anasahau ila mwokota maganda asahau. Kwanza nipe mkeka uzoee. Wewe baba uniambie kitu sasa hivi. Wewe baba mchongo wewe. Bora niwafuate machawa zangu, wewe nishauri kitu wewe.
Hii toto hili limerogwa nini? Lione kwa ndo maana halina hata nyama. Sasa nyolo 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 nyolo. Kweli mimi baba wa michongo. Ila kwa kweli